Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, jina lenye nguvu. Ni jioni nyingine ambayo Mungu ametupa kibali na neema kuingia hemani. Amen. Naamini kabisa Mungu amekubariki, amekupa afya njema, uzima. Tena ndio maana umeingia katika hema jioni hii ili kusikia mbele za Bwana kuna nini ambacho tunahitaji kujifunza. Amina. Na kusalimu tena katika jina la Yesu. Punga mkono wako namna hii kama unayo amani jioni hii. Tamani kukutana na uwepo wa Mungu, tamani kukutana na mkono wa Mungu mahali hapa jioni hii. Amen. Amen. Tamani kukutana na mkono wa Mungu ulio hodari, mkono ambaye umeinuka juu sana. Amen. Mkono uliotukuka, mkono wenye nguvu. Nataka nizungumzie nguvu iliyopo ndani ya msingi kwa njia nyingine sana ya tofauti. Inawezekana ulisikia siku moja, lakini nataka tuzungumzie nguvu ya msingi. Nguvu iliyopo ndani ya msingi. Kama unaandika, ni nguvu iliyopo ndani ya msingi, kwa sababu Roho Mtakatifu ataenda kuachilia vitu visivyo vya kawaida jioni hii. Jioni hii naliusadiki mkono wa Mungu umetukuka juu na nguvu za Bwana ziko juu zaidi kwa ajili ya mtu mmoja. Yawezekana umefika mahali hapa sasa, yawezekana yuko njiani anakuja, anahitaji kuhudumiwa na Bwana. Amen. Kama unaandika, andika nguvu iliyo ndani ya msingi. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya wema, kwa ajili ya nguvu, mweza na mamlaka. Na kushukuru kwa ajili ya siku ya leo iliyo ni njema sana, nzuri mbele zetu. Ninakuinua kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako, Mungu wa mbinguni. Baba yetu, ninakubariki na ninakuinua ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kila mmoja aliyo tayari sasa mahali hapa, Baba, kusikia kutoka kwako. Baba, ukaseme na maisha yetu na kila mmoja mmoja. Baba, ukanitumie kama chombo cha kupuria ngano kuziweka ghalani, bali makapi ukatupe katika moto, bali uweza wako na nguvu zako vikajifunue katikati ya maisha ya watoto wako. Ukafundishe, ukaponye, ukainue, ukabariki katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na ufalme wa adui, yule mkuu wa anga ninamseta chini katika jina la Yesu. Nasambaratisha mamlaka za giza, natisha nguvu za giza, natisha mamlaka zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Bali malaika zako akatamalaki katika anga hili, malaika akasimame mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeomba na kushukuru ni kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Msingi ni nini? Msingi ni kitu cha kwanza. Msingi ni kitu cha kwanza anachoanzisha mtu, aidha msingi wa nyumba. Tukianza msingi mzuri ni msingi wa nyumba. Msingi wa nyumba. Msingi wa nyumba ndio kitu cha kwanza cha kuweza kushikilia jengo zima liweze kusimama. Hivyo msingi ni kitu chochote cha kwanza kinachoanza katika jambo lolote. Msingi, tunapozungumzia msingi wa nyumba, mtu anapoanza kujenga jumba, gorofa au nyumba ya aina yoyote, anaanza na msingi. Amen. Unapoanza na msingi, basi msingi ndio kitu cha kwanza kinachoshikilia jengo zima, na kile cha pili kinajengwa juu ya msingi. Msingi ni wa kwanza na cha pili yake huja kujengwa juu ya msingi. Hivyo kunaweza kukawa na maneno ya msingi, matamko ya msingi, au biashara, mtaji wa msingi. Kukawa na mtaji ni msingi, kukawa na maneno ni msingi. Amen. Neno la kwako la kwanza linaweza ikawa ni neno la msingi. Amen. Linajenga sehemu gani neno lako? Hilo neno unalolisikia linajenga juu ya nini? La kwanza na la pili litajengwa juu ya lile neno la kwanza. Amen. Iwe ni kazi unaifanya, kuna kazi ya msingi, kazi ya kwanza. Mtu anaanza na kazi labda ya kuuza nyanya. Ile kazi anaanza nayo ndiyo kazi yake ya kwanza ya msingi. Anapata mtaji, anafanya kazi nyingine, labda biashara ya magari, lakini alikuwa na msingi alioanza nao, ni msingi wa biashara ya nyanya. Hivyo usidharau msingi ulioanzisha kwenye maisha yako. Yaweza ikawa ni msingi wa biashara, msingi wa maneno. Hii angalie ni msingi gani uliojenga. Kama ni maneno yenye baraka, angalia msingi wa maneno yale. Amen. Amen.
Hivyo sisi kama wana wa Mungu lazima tuwe na msingi wa maneno mazuri, kuwatamkia wenzetu maneno yenye baraka, kuwatamkia wenzetu maneno yenye kujenga, kuwatamkia watoto wetu maneno yaliyo na baraka. Amen. Sababu neno lako la kwanza unalolitamka ni msingi. Ukitaka kujua jambo hili, polisi wanapokuja kumkamata mhalifu, kama ni mhalifu ambaye anakamatwa na kuna tukio la mtu kufa anashakiwa, watakuja kuuliza, je, maneno yake yalikuwa ya namna gani? Maneno yake yalihusu nini? Maneno yake ya kwanza yalisemwaje? Atasikia huyu mtu alikuwa ametangaza kumuua fulani. Hivyo ataangalia neno la msingi, la msingi. Amen. Kama ni biashara, angalia msingi wako. Je, msingi wako umeujenga vipi? Na kile biashara ya pili, je, unaijenga juu ya msingi wa kwanza au unaijenga msingi gani? Amen. Amen. Hata wokovu uliopata msingi wake, jiwe la kwanza ni Kristo Yesu aliyekufa msalabani. Ndiye jiwe la msingi wako wa kwanza ambaye ulijenga wokovu wako pale. Amena. Kwa hivyo kama Kristo ni jiwe la msingi wa wokovu wako kwa kumwaga damu pale msalabani Kalvari. Amen. Kwa kumwaga damu kwa Yesu pale msalabani Kalvari. Hivyo sisi tumejengwa juu ya msingi wa Kristo. Ndio maana nasema tena tumejengwa msingi juu ya mitume na manabii, kwa maana walikuja manabii na mitume wa kale, na sisi tumejenga imani zetu kupitia wale mitume walipoamini, wamemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Hivyo inawezekana kwenye msingi wa maisha ya kwenu kuna msingi wa maneno ya kale yalijengwa, aidha msingi wa magonjwa, mmejengwa katika msingi wa laana, msingi wa maafa, msingi wa kudharauliwa, msingi wa kukataliwa. Huo ni msingi uliojengwa kutoka kwenye shina la uzazi wa kwenu. Una msingi wa magonjwa, msingi wa kudharauliwa, msingi wa laana, umejengwa kutoka kwenye shina. Tambua msingi ni kitu cha kwanza ambacho kimeanza kujengwa na mtu. Kimeanza kujengwa na mtu. Biblia inatuambia Mungu aliweka misingi ya ulimwengu. Aliweka misingi ya ulimwengu ni Mungu mwenyewe. Tunasoma katika Mithali ile sura ya 3. No. Ya, sura ya 3 mstari wa 19. Katika Mithali sura ya 3 mstari wa 19. Msomaji, naomba tusome pale. 19, ule mstari wake wa 19 mstari, soma. Sura ya 3 Mithali mstari wa 19. Biblia inasemaje? Tuambie.
Mithali 3:19.
Soma hapo. Yes.
Biblia inatuambia kwamba
Maiki iko pale, unaweza ukaichukua. Ni vizuri watu tusikie wote kwa pamoja.
3:19. Mithali 3:19, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio. Soma na hiyo hivyo.
Neno la Mungu linasema, kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara.
Ehe. Ehe.
Kwa maarifa yake vilindi vikagawanyika.
Amen, imetosha. Imetosha.
Amen.
Kwa hekima Bwana aliziweka misingi ya nchi ikawa imara. Zima hiyo mic yako. Kwa hekima. Kwa hekima. Neno lililoanza hapa ni kwa hekima Mungu aliweka misingi ya nchi. Aliweka misingi ya nini jamani? Misingi ya nchi. Kwa hekima Mungu aliweka misingi ya nchi. B inasema kwa akili zake alifanya mbingu imara. Amen. Kwa akili zake Mungu alizifanya mbingu zikiwa imara, imara, imara. Ndio maana tunakaa katika mbingu imara. Mbingu haijatikisika ianguke. Dunia tunayoikanyaga haijatikisika itoboke sehemu tudumbukie. Ameweka imara. Kwa hekima aliweka misingi ya nchi imara. Kwa akili ameweka kwamba mbingu iliyo imara isiyotikisika. Hiyo mbingu haitikisiki. Pili, Sema tatu, kwa maarifa yake vilindi viligawanyika na mawingu yakadondoza umande. Kwa maarifa. Kuna vitu vitatu vya msingi kuvizingatia kwenye maisha yako. Hivi vitu ni msingi kwenye maisha yako. Kutumia hekima katika kunena kwa watoto wako au kwenye jamii yako au kwenye taasisi yako, kwenye kundi lako. Kutumia hekima utafanya vitu imara. Hekima inatupa kitu cha msingi. Kwa hekima Mungu akafanya misingi ya nchi kwa imara. Kwa neno lako utakalolitamka kwenye uzazi wako, kizazi chako kitapata kuwa na msingi wa imara, kitafuata maongozi yaliyo imara. Kwenye taifa utatoa maneno yenye imara, kwenye jamii utatoa maneno yenye imara, yatakuwa msingi, itakuwa imara. Kwa akili zako utanena maneno imara, utalijenga taifa imara, utajenga taasisi imara, utajenga kundi imara, utajenga familia imara kwenye akili zako. Akili ni msingi. Kwa akili Mungu anaweka. Kwa nini akili? Akili ni ya muhimu kwa kila jambo unalofanya. Akili inafaa kwa kila jambo. Nikamtafakari Mungu jioni hii. Kabla sijaanza hubiri, nilikuwa na mzee hapa. Nikamwambia nina wageni wanapaswa kufika hapa leo na watatudumia. Lakini nikamwambia hapana, Roho Mtakatifu ananishuhudia kwa mbali niandae somo la leo. Na nilipokwisha kuandaa somo nikamwambia tayari nimeandaa. Niliposha vyombo simu ikaita. Nikamwambia wageni hawatakuja. Pale pale Roho Mtakatifu akaniambia kuna kusudi langu kwa ajili ya watu wangu leo. Pale pale akaniambia, je, wangekuja wageni wangesikia kusudi hili langu leo? Nataka nikwambie, nahitaji ujiweke vizuri na Mungu sahihi. Sijui ni wewe uliyefika, sijui ndiye anayekuja, sijui, lakini najua jambo moja tu, mkono wa Mungu uko hapa kwa ajili yako. Uko hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu kwa maarifa, kwa hekima akaziweka misingi ya nchi ikawa ni imara. Kwa akili zake akaipiga anga la angani likawa imara. Biblia inasema kwa maarifa yakahusika maarifa, akaenda akaweka vilindi vya maji vikagawanyika maji katika bahari. Kuna chemchem, kuna mito, kuna bahari, kuna visima mbalimbali, mabwawa tunaita leo. Nani? Kwa maarifa. Maarifa yanaweza kukufanya ukawa mtu mwema katika taasisi yako. Maarifa yanaweza kufanya ukawa mtu mwenye kubarikiwa juu. Maarifa. Maarifa. Maarifa yatakufanya kuwa mtu uliyekubalika. Maarifa yatakufanya kuwa mtu mkubwa katika nyumba yako. Maarifa. Ukitaka kugundua habari ya maarifa, gundua habari za mtu mmoja anaitwa Esau na Yakobo. Pale maarifa yakaja kwa mama, kamwambia, hey, Yakobo, we nenda kalete mbuzi mzuri zizini. Maarifa. Unataka baraka? Nenda kalete mbuzi mzuri. Ndipo akaenda kaleta mbuzi, kachukua ngozi ya mbuzi kaivaa. Esau akaenda porini kutafuta mnyama, na aliporudi akakuta Yakobo amepokea maarifa kutoka kwa mama yake. Alipopata yale maarifa, akachukua na ngozi akavaa mikononi, kwa sababu Esau yule Esau alikuwa na manyoya mengi mikononi, na Yakobo alikuwa anajua hivyo. No, Yakobo, no. Yule Isaka alikuwa anajua kwamba ana si ndio? Baadaye alipoenda akaleta, Yakobo akaandaa msosi mzuri. Alipouleta tu akasema, ni wewe Esau mwanangu umeniletea msosi mzuri? Ndiyo baba. Hey, kamshika hivi na manywele kama yeye ni yeye kabisa. Akala. Alipomaliza kula akasema, mmebarikiwa. Maarifa yanaleta baraka kwenye maisha yetu. Maarifa yanaleta ukombozi kwenye maisha yetu. Maarifa yanaleta mabadiliko. Maarifa yanaleta kuinuliwa kwetu. Maarifa yanatuleta kwenda viwango vingine. Kama unaomba, endelea kuomba kwa maarifa na Mungu amsikilize roho ya maarifa. Ndio maana ukisoma Isaya 11 mstari wa 2, akatoa roho wa shauri, roho wa maarifa, roho ya hekima, roho nini nini, pale amemwagika. Kwa hiyo kwa akili tunaweza tukafanya mambo makubwa. Kwa akili tutajua jambo hili Kwa akili tutafanya biashara zitaendelea. Kwa akili tutamwita Mungu kwenye nyumba zetu, tutamuona. Kwa akili tutamwita Mungu katika madhabahu zetu, tutamuona kwenye mipango yetu. Kwa akili. Kwa akili. Kwa maarifa tutafanya mipango itaendelea mbele. Inahitajika maarifa katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili pia maarifa. Maana Biblia inasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna kitu kinawaangamiza kwa sababu wamekosa maarifa. Lakini kwa maarifa tutaenda kubadilisha kijiji kuwa sehemu taasisi kubwa. Tutaenda kubadilisha sehemu ya laana kuwa baraka. Tutaenda kubadilisha magonjwa kwa uponyaji kwa sababu ya maarifa. Roho maarifa huyu anakaa kwa watu, hakai kwa wanyama. Roho maarifa toka kwa Mungu anakuja kwa wanadamu. Roho maarifa. Roho maarifa atatufungulia macho ya rohoni, tuanze kuona mitego ya shetani, tuanze kuona mitego ya adui. Roho wa maarifa peke yake. Huyo roho wa maarifa ni roho Mungu anayefanya ndani yetu. Ndio maana Bwana anasema kwa maarifa akafanya bahari vilindi vya maji kugawanyika, gawanyika, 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 gawanyika. Kwa nini? Maarifa. Maarifa ni ya muhimu, ni msingi mzuri. Vitu vitatu ni msingi mzuri kwenye maisha yako. Hekima ni msingi. Ndio maana Mfalme Sulemani Bwana alipomwambia nijengee madhabahu, alipojenga madhabahu Bwana akaanza kusema naye toka katikati ya ile madhabahu, akamwambia omba lolote unalolitaka. Baada ya maarifa ya kutoa dhabihu juu ya ile madhabahu, Biblia inasema ndipo Mfalme Sulemani akaisikia sauti ya Bwana ikisema, niombe neno lolote nitakupatia. Sulemani akaomba hekima. Hekima ni ya muhimu sana mama, hekima ni ya muhimu sana baba, kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, hekima ni ya muhimu sana. Kwenye taifa, kwenye kijiji, kwenye familia, kwa mtu mmoja mmoja, hekima ni ya muhimu sana. Hivyo hekima ni jiwe la msingi ambalo linatoka kwa Mungu mwenyewe. Yesu Kristo uliyejenga juu yake ana hekima ndani yake. Ndio maana Biblia inasema Yesu akakuwa katikati ya wanadamu, katikati ya wakuu wenye elimu na wenye PhD zao. Yesu akakuwa katikati yao, ni mtu mwenye hekima aliyejazwa Roho, akiwa anatembea kwa utashi. Hata mama yake alipokuwa Yesu amepotea kidogo, waliporudi kumpata akasema, amjui, imenipasa kukaa nyumbani kwa baba yangu. Ilikuwa ni roho ya hekima ya kuwajibu. Nataka nikwambie, hekima inaweza ikakusababisha ukawa mtu mfalme katika mahali ulipo. Usidharau msingi wako katika kunena, usidharau msingi wako katika kutembea, usidharau msingi wako katika maisha haya. Unachotamka ni msingi. Kama unatamkia watoto wako laana, huo ni msingi wa laana. Kama hekima yako ni laana, laana itaingia watoto. Kama ni hekima ya baraka, itaingia baraka. Amen. Amen. Biblia inasema katika hicho Mithali 3:19, Mungu aliweka hiyo misingi kwa hekima yake, misingi ya nchi hii unaikanyaga, misingi ya nchi. Kwa akili zake aliweka imara mbingu zikawa imara. Kwa maarifa yake Mungu aliweka vijito vikagawanyika gawanyika. Leo tusingekuwa na mahali pa kukaa, tusingekuwa na mahali pa kuishi, maana yalikuwa ni maji yamejaa katika dunia nzima. Lakini kwa roho wa maarifa wa Mungu, yule ambaye ametugawia kila moja, yule ndiye anatenda kazi ndani yako. Naposema leo ataponya Roho Mtakatifu, leo Bwana ataponya mahali hapa, huyo Roho Mtakatifu wa maarifa anasema ndio, leo nitaponya. Leo ndio nitainuliwa. Roho Mtakatifu anakushuhudia. Nani anasema? Ni Roho wa Mungu ambaye huyo ambaye ndiye msingi wetu. Roho Mtakatifu ndiye msingi kwenye maisha yako. Kama unataka kuzungumza na Mungu, Roho Mtakatifu lazima awe karibu na wewe. Kiwepo jiwe la pembeni, jiwe kuu, msingi ni Yesu Kristo, jiwe kuu. Roho Mtakatifu naye ni msingi katika maisha yako ya wokovu. Anazungumza na wewe, anasema na wewe, anatembea na wewe, anakuonyesha hili, anakuambia hili hapana, hili ndio nini? Roho maarifa.
Roho ya hekima, roho ya akili njema anakufundisha. Ipo nguvu ndani ya msingi, ipo nguvu iliyopo ndani ya msingi, ni ya muhimu sana kuitambua. Msingi ni kila kitu cha kwanza na cha pili kujengwa juu yake. Familia yenu wakiwa wamesema mtakufa mapema, wakisema kifo cha mapema, hicho ndicho kitakachoendelea kwenye maisha yenu. Maana hapo msingi ni neno la babu wa kwanza, msingi wake alisema kufa. Kama akisema laana, laana, hamtaolewa, hamtaolewa. Neno lilotamkwa ni laana. Kama msingi wa ukoo wenu ni uchawi, ni uchawi ndio jiwe la msingi lilojenga. Kwa hiyo nani asimame aliondoe? Ni wewe ambaye umetambua leo kwamba Kristo ndiye Bwana na Mwokozi. Basi uchukue hatua ya kwamba mimi ninaenda sasa, ninaenda kutengua hilo agano kwenye huo msingi, navunja, naanza kujenga upya. Sababu kuna wakati msingi wa nyumba unapinda. Msingi ukipinda, lazima fundi aseme tubomoe tuanze upya. Wewe ni shahidi, unajenga nyumbani kwako. Walipojenga vibaya sema pale kapindisha pale. Ingewezekana abomoe anyoshe msingi. Kuna maneno yaliyopinda kwenye maisha yetu. Kuna maneno yalitamkwa na mababu yamepinda. Hivyo lazima tukapindie, tukabomoe, tunyooshe jioni ya leo. Na ndipo Mungu wa mbinguni anajenga msingi mpya. Msingi mpya. Wamenena nini kwenye maisha yako? Wengine wamenena matamko ya kuto kufika mbele. Ni kuishia hapo hapo. Kuishia hapo hapo. Kipiga hatua moja ya kwenda mbele, ipo nyingi za kurudi nyuma. Moja kwenda mbele, nyingi za kurudi nyuma. Msingi ni kurudi nyuma. Mafanikio kidogo, kurudi nyuma kwingi. Huo ni msingi ambao umejengwa, yawezekana katika koo zenu, yawezekana katika hali ya ulimwengu wa giza. Huo ni msingi shetani alijenga. Nani asimame abomoe msingi huo? Kwa akili Mungu alitambua akaweka mbingu imara. Kwa hekima nchi imara. Kwa akili akalitandaza. Kwa maarifa tunaona akaziweka, akagawanya gawanya, si ndio? Je, kwa hekima jioni ya leo unaenda kugawanya nini kwenye maisha yako? Piga picha. Ni nini ambacho kinasumbua kwenye maisha? Piga picha. Je, ni nini ambacho tunakipitia? Kwa hekima mimi nakipitia kitu gani? Hekima ikuambie hichi unachopitia sio cha kimungu. Hichi unachokipitia sio cha kwako. Kwa maarifa au kwa akili utambue, kwa akili zangu hichi sicho kitu chenye nakiishi. Hichi sio kitu nachokiishi. Hichi sio kitu nachoishi kwenye maisha yangu, kiko kinyume na maisha yangu. Na kwa maarifa basi utambue hapa nahitaji kwa maarifa kutoka kwenye hiki. Hiki sio, nahitaji kutoka kwenye hiki niende kwenye hiki kwa maarifa. Amen. Maarifa inatusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akili inatuwezesha kutambua, maarifa inatuwezesha kujua tena kusogea. Amen. Amen. Kwa hivyo Mungu alifanya imara. Wa Zaburi 11:3. Zaburi 11:3. Nguvu iliyopo ndani ya msingi. Ipo nguvu kubwa ndani ya msingi. Haijalishi umeujenga wewe au ameujenga mzazi wako. Haijalishi umeujenga kwa nani. Umejenga msingi. Lakini leo nahitaji utambue kwamba msingi huo ni uliopinda, ni wewe unapaswa kuunyosha msingi ili ujenge tena tofali zake zikae wima juu, zinyoke. Kama ulijengwa kwenye madhabahu za kiganga, msingi wako umejengwa juu ya madhabahu ya kiganga. Lakini kama umejengwa leo juu ya Kristo, msingi wako uko juu ya Kristo, naye ni Bwana, naye jiwe la msingi la kwanza, na wewe ni jiwe la pili juu ya yule msingi. Kwa hivyo kama umejengwa juu ya Kristo, umejengwa sehemu sahihi. Lakini kama msingi wako umejengwa juu ya uganga na uchawi, hey, umejengwa kwenye laana, hey, bado ni balaa na balaa na balaa zinaendelea. Twende
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Ni Zaburi 11:3.
3.
Kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika,
mwenye haki atafanya nini?
mwenye haki atafanya nini?
Bwana yu katika hekalu lake takatifu.
Amen, imetosha. Kama misingi ikiharibika, yule mwenye haki atafanya nini? Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ikiwa Bwana yeye amekaa kwenye hekalu lake takatifu, kwenye kiti cha enzi mbinguni, katulia kimya. We hapa mwenye haki, wewe ndiye mwenye haki, umempata Kristo kama Bwana na Mwokozi. Msingi ukiharibika, mwenye haki utafanya nini? Hilo ni swali. Lakini mwenye haki Kama msingi utaharibika, mwenye haki lazima utafute kunyosha msingi wako, uweze kurejesha msingi wako kwa upya. Amen. Mwenye haki, msingi wa mwenye haki ukiharibika atafanya nini? Kinyume chake ilikuwa ni jambo gumu sana kurejesha msingi wako. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye anasema kwamba iheri ukakumbuka ni wapi ulipoanguka, urudi ukatubu. Huo ni msingi. Huo ni msingi. Kurudi kutubu ni msingi. Mwenye haki msingi wake utaharibika akitenda dhambi, akifanya maovu, akifanya vibaya, msingi wa mwenye haki unaharibika. Unaungamanishwa kuwa na ufalme wa giza. Hauna tofauti tena kujengwa juu ya giza. Lakini mwenye haki ili arejeshe msingi wake ni pale atakapogundua ni wapi nimeanguka, rudi akatubu, akausawazishe msingi wake kwa upya. Paliko paruza akapajenge, paliko bomoka akapajenge tena. Mwenye haki. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu aliyoandika kitabu hiki cha Zaburi atuambia mwenye haki, msingi wa mwenye haki ukiharibika. Hivi ulishai kujiuliza msingi wa mwenye haki unaharibika? Baada ya kuharibika msingi wa mwenye haki itakuwa nini? Msingi wa mtu alikuwa anabariki saizi analaani, itakuwa nini? Msingi wa mtu ambaye alikuwa amekataa kutukana leo anatukana, itakuwa nini ikiharibika? Ukirudi hapo, alikuwa mlevi sasa hivi ameacha, amerudi tena kwenye ulevi, aliokoka anarudi kwenye ulevi, inakuwa nini? Unajifunza kinakuwa nini? Msingi unaharibika wa mwenye haki. Na Mungu hakupi haki tena, anakuona kama mgeni, hakuoni kama mwenyeji kwake, anakuona mgeni, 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 mgeni mbele zake. Kwa sababu ya msingi mwenye haki umeharibika. Kwa hiyo zingatia hekima, akili, maarifa ni msingi mzuri sana kwako kwenye maisha yako, katika jamii yako, katika familia yako, katika ndoa yako. Kwa sababu kwa akili, kwa hekima Bwana aliziweka misingi ya nchi. Kwa hekima je, hauwezi ukafanya biashara yako ikapanuka? Kwa hekima ukiuza duka lako, una duka lako umeliweka sehemu, kwa hekima unauzia wateja vizuri kwa kutumia hekima, utakuwa na wateja wengi wewe. Kwa hekima ufuate majira mazuri, ufungue duka lako mapema, uzingatie hekima na wateja wako, utapata wateja wengi. Kwa hekima ukiwa mama ntilie unauza sehemu, lazima utapata wateja wengi ukitumia hekima. Ukiweka akili kisha maarifa, utafanya kazi yako kwa ubora na usafi, maana maarifa yatakuleta kwenye usafi. Kipindi kile nafanya kwenye biashara zangu za bucha za nguruwe, nilikuwa natumia hekima kubwa na maarifa sana. Haya matendo matatu yaliunganishwa sana. Hekima kwanza ya kuvaa, navaa vizuri. Wengine wanasema labda muuza kitimoto kwa sababu mafuta mafuta makarai meusi, labda hawezi kuvaa hata tai kwenye kazi yake. Mimi nilikuwa navaa hadi tai, viatu vizuri, nauzia waheshimiwa. Maarifa. Napata wateja wengi kwa ajili ya maarifa. Hekima. Mteja anakuja, hii nyama naona hapo ungeniongeza ongeza kidogo. Nasema hii haina shida. Namuongeza pointi moja. Hekima inafanya, inasaidia. Kuzungumza na watu kwa maneno mazuri, hekima, maneno ya mazungumzo yakanipatia wateja wengi mpaka mjini huko kati. Hekima. Kwa maarifa wateja wengi na kuwatengenezea nyama kwa maarifa mazuri. Kazini kwako tumia hekima na maarifa. Unapomwabudu Mungu tumia hekima na maarifa mbele za Mungu. Kumsikiliza Roho Mtakatifu. Msikilize Roho Mtakatifu ni Mungu. Amen. Sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Usisikilize mapenzi ya mwili. Mwili una mapenzi yake na Mungu ana mapenzi yake. Roho ina mapenzi yake na mwili una mapenzi yake. Kama sivyo, Mtume Paulo asingeandikia kanisa la Galatia. Kawaambia mwili unatamani kushindana na roho, na vyote vimepingana, viwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sababu vimefanyaje? Vimeshindana. Vimepingana. Saizi msingi wako umejengwa kwenye maombi. Jenga msingi wako kwenye maombi, acha uhofu na njaa. Acha njaa. Acha kuogopa njaa. Weka msingi kwamba lazima nifunge niombe. Ndio msingi wangu mimi, mtu ambaye ninamfuata Kristo. Msingi wangu ili niponywe, lazima niweke imani. Niweke imani, huo ni msingi. Msingi wangu leo mimi nimebeba sadaka naitoa kwa imani. Huo ni msingi. Ulitoa sadaka yako ni msingi, umeitoa mbele za Mungu. Hivyo amini sadaka yako uliyoitoa, usione kama ulitupa. Kuna watu wanakuja wanatoa sadaka sema mimi na Mungu amenitendea. Alafu baadaye anarudi nyuma anasema mimi Mungu hajatenda. Hiyo sio imani. Na wala sio hekima, sio akili. Ilikuwa ni msisimko labda, lakini akili ya kimungu ikiwa ndani inakwambia hili jambo ndiye automatically ulilofanya.
Amen. Na hiyo ndio imani yenye kufunguliwa, imani yenye kukomboa, imani yenye kuinuliwa. Amen. Tukisoma katika Zaburi, tumesoma Zaburi ya 11-13, hiyo ikatuambia hivyo. Mwenye haki msingi wake ukiharibika atapata nini? Itakuwa ni hatari. Msingi wa mwenye haki ukiharibika ni hatari. Ina gharama kujenga tena msingi. Hata kama ulikuwa umejenga gorofa, lakini kama msingi umeharibika chini, umepinda, lazima ubomoe uanze chini. Je, kuna nyumba ilianza kujengwa juu tofauti na chini? Hello? Kuna nyumba ilishawahi kuanza kujengwa juu bila kuanza chini kwenye msingi? Sasa Mungu ni fundi. Msingi wetu hatuwezi kuanza juu, lazima tuanze chini. Amen. Unapotaka kupokea neema ya Mungu, baraka ya Mungu, lazima uanze msingi, kupatana na Mungu. Kupatana na nani? Na Mungu. Mungu unapatana naye vipi? Unapatana naye vipi? Lazima ukubali kumtii wokovu wake aliyoutoa msalabani. Baraka za Mungu zinakuja ukitii pale msalabani. Kisha tii msingi ambaye Mungu ameweka. Amekwisha kupa wokovu, lakini kuna vitu vya pili tunajenga. Lazima kumtolea dhabihu, kujitoa mili yetu ibada, kisha kumfuata huyo Mungu. Huo ni msingi. Unaendelea kujenga juu ya ule msingi. Umeshajenga msingi wa wokovu, eh. Sasa unajenga nini? Kwenda kanisani. Najenga kumfuata Yesu. Najenga kumtolea dhabihu zangu za upendo na za hiari na ziri na kadhalika. Unajenga. Hivyo inakufanya kwenda mbele za Mungu zaidi. Hayo ni maarifa ya kumtumikia Mungu. Kutoa mwili wako ni maarifa. Kumtolea Mungu vitu vyako ni maarifa. Huo ni msingi katika maisha ya kiroho. Amen. Huwezi kwenda hatua nyingi pasipo kutumika wewe mwenyewe kwa nafsi yako. Kweli umejenga juu ya msingi ni Kristo, na nguvu ipo kwenye ile jiwe la msingi ambaye ni Yesu. Yeye ni jiwe la pembeni lenye nguvu, na umejenga pale. Haya, kinini kinachozuia hatua zako kufanikiwa kwenda mbele? Kinini kinachokuzuia kuongezeka? Umekosa vitu vya msingi vitatu. Ukivizingatia lazima msingi wako ni imara. Ukiweka hekima, akili, maarifa, msingi wako lazima utakuwa imara.
Amen.
Imara. Yesu akasema katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 7:24 hadi 27. Yesu akasema pale neno, naomba tuende kwenye Mathayo. Mathayo 7:24 hadi 28, soma. Biblia inasema kwa habari ya msingi. Huyu ni Yesu, Mathayo anaandika. Twende hapo.
Mathayo 7:24, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ehe. Ndio.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Yesu akasema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
atafananishwa na mtu gani? Hivyo akili ni msingi katika maisha yako. Akili ni msingi ambao utakuleta kwenye baraka zako.
Amen.
Akili. Mtu asiyetumia akili hawezi kufanikiwa. Ehe.
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake wapi? Kwa hiyo mtu mwenye ana akili hawezi kujenga nyumba yake kwenye msingi wenye mwamba. Huyu anafananishwa mtu mwenye akili kwa sababu amejenga wapi? Kwenye mwamba. Amen. Akili itakufanya kujenga nyumba yako sehemu yenye uimara. Akili itakufanya kujua kumtumikia Mungu. Akili itakufanya kumcha Mungu na kumtolea Mungu. Akili itakufanya ujali watu wengine kama wanadamu wenzako. Akili itakufanya usidharau wengine. Akili itakufanya kukaa katika adabu na utashi wa kimungu. Akili ni ya muhimu. Ehe.
Mvua ikanyesha juu ya mwamba,
Basi mvua itakaponyesha juu ya huyo mwamba,
mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
mafuriko yakaja, pepo zikavuma, piga ile nyumba hata isianguke, kwa maana misingi yake iliwekwa juu ya nini wapendwa?
Mwamba.
Misingi yake ilikuwa juu ya nini wapendwa? Iliwekwa juu ya mwamba. Sifa ya akili ni msingi uliojengwa kwenye mwamba. Kwa hivyo hata mvua ilipokuja kupigwa pigwa pa pa pa, hakuna msingi wa kuanguka. Nyumba ilibaki kwa imara.
Amen.
Baada ya kujenga akili yako kwa Kristo, Hata ikitokea mayumbo yumbo, hata ikitokea maroroso maroroso, wewe unabaki umeshikilia Kristo ndiye Bwana, Kristo ndiye Mwokozi, Kristo ndiye msingi. Hautayumbishwa, hautayumbishwa. Hata waje waseme wewe umekaa hivi, hata waseme angalia unavyotembea, hata waseme angalia ulivyo, hata waseme angalia unavyonuka kijasho, unawaambia mimi nimejengwa katika Kristo, ndiye Bwana, ndiye Mwokozi.
Amen.
Watu wengi wameyumba kwa sababu ya kutokutambua wamejengwa wapi. Akili zao hazijatambua wamejengwa wapi. Watu wengi hawajaponywa kwa sababu akili zao hazijatambua kama zimejengwa wapi. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hawatambui akili zao wamezijenga wapi. Tambua akili yako ulikoijenga, umeijenga kwa Kristo. Biblia inasema Mathayo 1, Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi. Kwa nini? Yesu Kristo mzao wa Ibrahimu, mwana wa Daudi, iko katika mtiririko wa Ibrahimu. Baraka hizo. Je, wewe aurisi baraka za Ibrahimu? Sio wewe mrisi wa Ibrahimu kwa imani? Na Ibrahimu akiwa jiwe la msingi wa imani wa baraka, na Yesu Kristo akitokea mle mle, sisi tunamwamini Kristo kama Bwana. Sisi ndiye Waisraeli kwa imani. Sisi ndiye wana wa Kristo wa imani. Sisi ni wanafunzi wa Kristo kwa imani. Sisi ni warisi wa Ibrahimu kwa imani. Amen. Tunarisi kwa imani, si kwa macho. Baada kwa imani, msingi wetu umeanza kwa imani, kisha tunaenda kwa macho. Amen. Wokovu wetu ulianza kwa imani, tunatokea kwa mwili. Tunao sasa. Mmeokolewa kwa njia ya imani. Mmeokolewa kwa njia ya imani. Hatukuokolewa tu kwa neema, bali kwa njia ya imani pia. Mmeokolewa kwa neema, kuna njia ya imani tunaifuata, imani. Hiyo imani ndiyo njia iliyotuleta kwa Kristo. Yesu akasema, Injili chanzo chake huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Hilo ni msingi. Hauwezi ukabadilika kitabia, hauwezi ukabadilika kimazingira, kimaisha, pasipo kuelewa kinachotamkwa, pasipo kuelewa kinachofundishwa, pasipo kuelewa Kristo ni nani, pasipo kuelewa Mungu wa mbinguni ni nani. Kama unaelewa unaye baba nyumbani, elewa unaye baba mbinguni. Kama unaye baba mbinguni, basi unaye baba duniani. Anayekutoka mbinguni mpaka duniani ni baba mmoja ambaye ameziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo msingi wako haupaswi kuyumba. Mtu mwenye akili msingi wake ni imara. Msingi wake hata kama ataombewa leo, alikuwa na maumivu bado anasikia sikia, anasema mimi nimepona. Hata kama alitoa sadaka yake ya nadhiri, anasema Bwana, hii nimeitoa tayari umenibariki. Hii nimeitoa shukrani kwa kuwa umenibariki. Tayari Bwana anatembea katika mstari huo. Hata kama utasikia bado kuna maumivu, Bwana alikwisha kuponya. Sababu msingi wa Mungu ni kweli na ndio. Anasema na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Ishara hizi zitafuatana na kina nani? Msingi wa kuamini ni wa Kristo waaminio. Msingi wa kuamini kupokea muujiza ni kwa mtu aliyemwamini Kristo na muamini mwenye imani. Unaishi leo, unaishi leo, unawaza jana nilikosa kitu fulani. Achana na mambo ya jana. Tafakari neno la imani linasema nini jioni ya leo. Neno la imani linasema ipo nguvu kubwa ndani ya msingi. Na msingi wangu katika kuamini kuna ishara. Kuna ishara. Biblia inasema pale akasema ishara. Ishara hilo alitamka akasema, mtanena kwa lugha mpya. Hata mkinywa vitu vya kufisha havitawazuru. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa mtapokea afya. Hizo ishara. Kwa hivyo msingi lazima uamini. Amen. Kwa hivyo msingi ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Umeanza kuuza karanga, msingi. Una mtaji wa 10,000, ni msingi, usiudharau. Amen. Umeokoka jana, unaokoka leo, huo ni msingi umepokea. Anza kutembea kwenye huo msingi uliofuata. Usipuuze kutembea kwenye msingi wa wokovu wako. Usidharau wokovu uliopata. Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Usidharau wokovu uliopata, ni msingi wa maisha yako mpendwa, ni msingi wa kubarikiwa kwako. Watu wengi tumeweka misingi ya haraka. Tuna misingi ya haraka.
Kama mboga tunasema labda mchicha. Mchicha wiki moja tu, wiki mbili umekomaa. Kuna watu wana imani kama za mchicha, wanataka tu kila kitu kikifanya chap kimetokea. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Msingi wake ni kweli na ndio. Msingi wa Mungu ni kweli. Iwe imepita leo, imepita mwezi ule, mwezi ule, Mungu anabaki kuwa Mungu na msingi wake ni kweli na kama amesema atabariki, atabariki. Shida watu wengi tumeshindwa kufikia kwenye baraka hizo kwa sababu tumeharibu misingi. Baada ya kuahidiwa tu. Niliahidiwa mwaka jana, mbona bado? Huyo Mungu yuko wapi? Huyo Mungu yuko wapi? Amesahau. Uliambiwa ukiokoka ni tambarare. Kweli tambarare kwa Yesu utakwenda uzima milele. Lakini kama utakuwa mwaminifu ni tambarare kweli mpaka mambo ya mwilini yatakuja. Utamiliki baraka za rohoni na za mwilini rahisi. Kama utakuwa mwaminifu kuendelea mbele za Mungu, kumpenda Mungu, yaje mabaya mpende Mungu, yaje matetesi ya vita, ije vita mpende Mungu, utapokea maradufu, utapokea imara. Yuko mtu mmoja, Biblia inasema hata kuteswa na kuteswa, mitume wale wakateswa, Petro akapigwa pigwa mpaka akaburuta, akampeleka kichwa juu, akasema mimi nipelekeni kichwa chini, sistahili kuteswa kama Bwana wangu. Lakini hakutaka kumwacha aliye msingi Kristo. Akasema wokovu lazima nife nao. Stefano pamoja amepigwa mawe, pigwa na kupigwa, akasema mimi lazima nipasue macho mbinguni, kuona mbinguni, mbingu zikafunguka, zinampokea Stefano. Wewe umesema siku moja umeharibu msingi wa wokovu. Ulipoomba siku moja ukaona hakijatokea, umekataa. Ng'ang'ania uone kama hayatatokea. Ingekuwa hivyo na mimi ningeshakuwa rudi mbali. Saizi ningekuwa naendelea madogori kule pembeni. Saizi labda ningekuwa napiga manyanga kama kawaida. Lakini nilipomwamini Kristo sikwenda hatua za haraka sana kufikia pale unapozania. Na ndipo pale unapokuja yale maneno ya uongo, eti Mungu hawai wala Mungu achelewe. Uongo. Kiswahili kibaya hicho, tusikipende kabisa. Mungu kuwahi kwake ndio kuwahi kwake hivyo hivyo. Kuwahi kwake ndio hivyo hivyo. Mungu hajawahi kuchelewa na hujawahi kuona sehemu gani amechelewa. Mliambiana kwamba tukutane sehemu fulani Mungu, afu kamkuta pale yeye amechelewa. Sijui kama alikuwa ameahidiana hivyo hata siku moja. Wapi mliahidiana na Mungu? Kaambia tukutane sehemu fulani afu kamkuta Mungu hayupo. Kwa maombi yako ulivyoomba, naomba Bwana unipe kazi nzuri, unipe mtaji mkubwa, ukaona hajaje ukasema tuliahidiana. Hamkuahidiana naye. Wewe ulimuomba Mungu. Mungu ndiye amekuahidi atakubariki. Haijalishi wakati wako kubariki ni kesho au ni wakati utakuwa na mvi nyingi, ni Mungu atakuwa amewahi kwenye maisha yako. Lakini nalojua neno ni moja tu. Yoyote ameomba katika sala mkiamini amekuwa ya nani? Yamekuwa ya nani? Msingi ni kuamini. Wewe umeambiwa msingi ni kuamini. Msingi sio kuondoka kwenye kutokuamini. Yule baba aliyomleta mtoto wake kwa Yesu, wakamkuta amemkusanyikia watu wanaongea ongea. Akasema mbona mna manunguniko hapa? Baba akafungua kinywa, nimemleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako wasiweze kumtoa pepo. Yesu akasema, "Hey, nikae nanyi hata lini? Enyi watu wenye imani aba. Kizazi nichukue nini hata nyinyi enyi kizazi chenye imani aba." Kizazi chenye hakina imani Mungu hakipendi. Sisi hatupo kwenye msingi wa kupotea. Tupo kwenye msingi wenye imani ya kutuokoa na roho zetu. Sio msingi wa kupoteza roho zetu. Tunaokoa roho mpaka miili yetu, ndio msingi tuliojengwa. Kisoma katika kitabu kile cha Waebrania ni hiyo sura ya 11, kama ni mstari wa 10 wa 10 kule. Kama sio hiyo, nenda sura ya 10 mstari wake wa 6 hivi. Wa 6 hivi. Sisi hatupo miongoni mwa wale wa kupotea. Tupo kwenye watu wenye imani iliyojengwa juu ya msingi ni Kristo, ambaye amesema na ishara hizi zitafuatana na waaminio, mtakanyaga nyoka na nge, hata mkinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, nanyi mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa, bila kusahau kwamba mtanena kwa lugha mpya. Huo ni msingi, kunena kwa lugha mpya. Amen. Kunena kwa lugha mpya ni msingi mpya wa kimbingu. Tuko pamoja? Amen.
Kwa hivyo Mungu anatembea katikati ya msingi wa imani. Alitembea na Ibrahimu kwa msingi wa imani alipomwambia toka kwenye nchi ya babako nenda mpaka ule mji nitakao kuonyesha. Ni msingi wa imani. Msingi wa imani ulileta baraka kwa Ibrahimu. Ndio ulioleta Ibrahimu alipoambiwa, hey, mtoe mwana wa Isaka, ulikuwa ni msingi wa utii. Kuna misingi kibao, msingi wa utii ulihusika. Ibrahimu akatii akamchukua Isaka kwenda mpaka mlima wa Moria, Bwana alikomwelekeza. Kufika pale Ibrahimu ilipaswa atii sauti ya malaika iliyotoka kwa Bwana kupitia njia ya malaika. Hey, Ibrahimu, Ibrahimu, usijioshe kitu juu ya mtoto wako. Tazama nyuma yupo kondoo. Utii ulihusika. Ibrahimu anafanikiwa kumuona kondoo nyuma yake. Watu wengi tuko hivi wa Kristo. Leo hii msingi wetu tumeujenga kwenye hofu na mashaka. Hata Mungu akisema nenda akafanye kitu fulani, ndicho utafanikiwa. Sijui kama ni Mungu. Inawezekana sio Mungu. Lakini Ibrahimu alipoambiwa na Mungu fanya, na baadaye alimwambia usifanye, rudi angalia nyuma, utaona cha kukupasa kufanya. Alimuona kondoo amenasa pembe kwenye miiba. Ibrahimu akapata cha kumtolea Mungu. Kuna wakati umekuja na kitu kidogo kanisani, ukasema hii nikirudi ndio ya kula. Na Roho Mtakatifu akasema itoe hiyo ndio ya mwisho, toa hiyo hiyo. Nitaendaje nyumbani, tutakula nini? Lakini Mungu ana njia, sio wewe. Siku zile za kwanza nilipookoka, sikiliza. Nikasema hivi, nilipoambiwa maneno mawili, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, nikaambiwa hivi. Nikasema siku ile unga upo nyumbani, nikasema we Mungu, nimesikia. Sikiliza, nimesikia wewe unafanya njia mahali hapana njia. Fanya njia, angalia ule unga unaisha. Nina mke na watoto wawili, unga ule unaisha na hawana chakula jioni. Nikaenda ndani nikaanza kuomba Mungu. Biblia inasema muomba Mungu anakufa afi. Muomba Mungu afi njaa. Hiyo ni lugha inaendelea kutendeka na afi muomba Mungu. Muomba Mungu hawezi kufa na njaa. Nikarudi nikalia ndani. Jioni taarifa ikaja, baba lao yupo, tunamhitaji. Nikaenda kakuta kazi. Kazi pale pale nikajua 5,000. Dukani mapema mimi nikarudi kumshukuru Mungu pale kwa machozi. Kwa nini? Msingi wa imani. Imani ni msingi imara. Umejengwa kwenye msingi imara ambao ni Kristo. Kristo ndiye alikufa akashinda kifo na mauti. Je, wewe umejenga wapi? Mbona ni mwoga sana? Mbona una hofu sana? Mbona una hofu sana? Usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Kama umemwamini Kristo kama Bwana na umekiri kwa kinywa chako, hakuna uchawi, hakuna laana, iwe ya bibi iwe ya baba, haisimami. Emradi umesimamia Kristo na unatenda kwa kumpendeza Kristo. Amen. Sikiliza, nikuweke sawa, labda msingi wangu uelewe. Sio kwa sababu labda baba akasema jambo jema ukalikataa, ukasema tu nitakuwa salama. Kama ni baya kataa. Inawezekana mzazi anakuambia tukanywe pombe, tukatambike mizimu, kataa. Umeokoka, anakuambia umeacha dini ya kwake, alikuwa dini alikuzaa mkiwa kwenye dini fulani. Mwambie hey, hii sielewani na wewe, mimi namfuata Yesu. Hakuna laana hapo. Hata angevua nguo hadharani, ile laana iko juu yake. Amejiwashia moto mwenyewe. Kristo ndiye shina la mambo yote. Umemfuata Kristo na anakuambia umwache ukafate miungu mingine ukaiabudu na kuisujudia. No, usikubali. Kataa. Mfuate Yesu ambaye ni Bwana. Mfuate Yesu aliye Mwokozi. Amen. Usiabudu Mungu mwingine. Kumwabudu Mungu mwingine ni msingi. Unaenda kujenga juu ya msingi wa Mabaali. Kitu hicho tunaona alikifanya Yoashi babake Gideon baada ya kupewa umiliki. Kwenye kitabu cha Waamuzi, ni Waamuzi ile sura ya 16 inatueleza habari hizi. Yule baba akaenda akajenga madhabahu ya Baali, akaanza kufukizia uvumba na kuitolea sadaka. Akataka na watoto wake waifate, akataka na marafiki zake waifate, na Israeli nzima waifate. I don't know, haiwezekani. Mungu wa mbinguni ana watu wengi. Akasema na Gideon mtoto wake akamwambia, chukua ndama ya baba yako nenda kavunje msingi aliojenga baba yako. Kama kuna msingi uliojengwa mbaya kwenye maisha yenu, lazima usimame kuuharibu. Huo msingi umejengwa na rafiki yako, msingi umejengwa na ndugu yako, msingi umejengwa na jamii yako, ubomoe wa msingi. Msingi mbaya bomoa. Msingi uliokushawishi tukaibe, tukazini, tukatukane.
Katapeli, huo ni msingi mbaya. Biblia inasema katika kitabu cha Mamboleo sura ya 5 mstari wa 7, baba zetu hawako tena, nasi tumerisi maovu yao. Kuna kurisiana magonjwa, huo ni msingi. Tabia ni msingi. Msingi wengine na msingi ya manunguniko. Mtu ananungunika kuanzia palikucha jana juzi, ananungunika moyoni. Nungunika, acha. Msingi mbaya, kataa. Kataa huo msingi. Msingi mbaya. Amen. Amen. Kataa msingi wa manunguniko. Kataa msingi wa kudharauliwa. Kataa msingi wa kuchukiwa, kukataliwa. Kataa huo msingi. Wengine wamejengwa kwenye misingi hiyo. Wengine wamejengwa kwenye vikao. Vikao haviishi. Kikitoka hiki kikao kingine, na wala sio chema, kikao kibaya. Wengine wamekaliwa vikao, maagano ya urithi mbaya. Baba zetu hawako tena, na sisi tumerisi ovu wao. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Mungu aliweka misingi kwa hekima, misingi ya nchi imara. Akaziweka mbingu imara kwa akili zake. Akili ni ya muhimu sana kwako. Maarifa ni ya muhimu sana kwako kama umemwamini Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Simama juu kwa miguu yako miwili. Au kabla sijaendelea nikuulize kama una swali pale ulipo. Kama una swali karibu.